Wa diaspora clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mi niko sawa, nashukuru Mungu. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Nimerudi kwa ile site ambayo nilikuja kufanya quotation yangu ya gypsum na gutters na fisher board. Nimerudi tena sasa kukuja kufanya hiyo kazi ambayo nilikuwa nimeitiwa, na msisahau hii nyumba nilifanyanga roofing mimi mwenyewe 2018 pale na nikaidesign tu vizuri roof simple. Kwa hivyo wale wanahitaji roof simple tunaidesign kama hiyo na haikuangi na gharama mingi sana. Hii sasa ina gharama. Kwa hivyo clients wangu, msisahau hii nyumba tumerudi kufanya nini? Kufanya gypsum sasa. Ukiangalia pale chini kuna material ambayo nilileta fisher board, gutters na kuna gypsum ziko ndani, kuna stands, kuna rangi, kuna zile vitu ambazo zitatumika pale kwa ceiling. Sasa nataka niwapeleke pole pole mkiangalia zile material ambayo tumeleta, muangalie ni nini na nini zinatumika pale kwa gypsum, kwa fisher board ni nini na tega maji. Sasa nataka tusonge polepole mkiangalia, na kuna kitu naambia msisahau hapo, make sure umesubscribe, make sure umenifollow, make sure umenifollow kila mahali, kila mahali najulikana kama Musa the King of Roofing. Tusonge mbele pamoja mkiangalia. Haya sasa tuko hapa sasa kwa fisher board na tuko na fisher board ya 8 by 1, tuko na 5 by 1 na 8 by 1 ni fisher board kama hii eh. Ukiangalia hii fisher board ni fisher board ambayo iko sawa kabisa. Ukiangalia vizuri ni fisher board ambayo imekauka, ni ya Pine Caribbeans. Uzuri ambao ya Pine Caribbeans, hii ambayo inakuwa imemaliza maji, na kitu ya pili inakuwa imetreatiwa hii fisher board vizuri. Na ukiangalia hii fisher board imejaa gauge vizuri, yani imejaa kabisa. Ukiangalia hapa ni 1 na hapa ni 8 na tukaweka kama molding hapa simple, ndio hii fisher board tukishikanisha zikiwa tatu inapata kuwa kubwa kidogo. Ndio ukiweka gutters kama kwa mfano gutters itaingia hapa, alafu kutakuwa na 5 by 1 ndio sasa hiyo kitu ipate kupelekana vizuri. Wacha niwaoneshe fisher board ya 5 by 1 ndio muangalie hiyo fisher board gani. Fisher board yetu ya 5 1 ni hii sasa. Hii ndio fisher board ya 5 by 1. Na ukiangalia fisher board ya 5 by 1 iko na maua hapa hivi na iko na molding tu kadogo zimbo na iko na maua ingine hapa ija, sasa hapa mahali ambayo ina maua ndio tutaekelanisha zikiwa double, yani inamaanisha zikiwa double zinafaa zipelekane zikiwa tatu na zikipelekana zikiwa tatu itasaidia hiyo fisher board ikuwe kubwa kiasi. Kwa mfano, wacha nionyeshe sample, wacha niwaoneshe sample, onyeshe sample. Haya, nataka niwaoneshe sample. Okay, sasa tukirudi hapa kwa ile fisher board ambayo niliwaambia, lazima tu make sure tumeishikanisha zikiwa tatu, ndio wakati ambapo tutashikanisha hiyo fisher board zikiwa tatu, at least hiyo fisher board inakuwa pana vizuri. Juu sana sana unakuta mara mingi unakuta watu wanaweka fisher board ya 8 by 1 na 8 by 1 inakuwa hii peke yake, inakuwa hii kubwa ambayo unaiona ndio kubwa kwa zingine, hiyo ndio wanashikanisha wanaweka tu peke yake. Na ukiweka hii fisher board ikiwa peke yake ikiwa ya 8 by 1 peke yake, unakuta hiyo fisher board ukikuja kuweka kwa mfano uweke gutters, unakuta inabaki fisher board kadogo sana, haionekani. Lakini tena ukirudi tu kwa hiyo fisher board ya 8 by 1 kuna ceiling ambayo tunawekanga hapa chini eh. Na hiyo ceiling wakati ambao tunaweka hapo chini, kama umetumia fisher board yako ya 8 by 1 unakuta hiyo fisher board unarudi tena kuzichonga mahali zingine. Ukizichonga mahali zingine, unakuta sasa hiyo kitu itoki vizuri venye inafaa, na ndio maana pale tumeona ni mzuri. Mi niliona kama mimi Musa ni make sure nimeshikanisha hizo fisher board zikiwa tatu, na nataka niwaoneshe sample eh. Hii fisher board huwezi gonga kitu kama msumari, lazima make sure unatumia screw za 1.5 inch, ndio hiyo screw ishike ile fisher board. Wakati ambapo itashika ile fisher board, hiyo fisher board hakuna siku itaiachana, lazima hiyo fisher board itaishi ikiwa nzuri kabisa. Kwa hivyo nataka niwaoneshe sample tu.
venye tunafanya hiyo kazi yetu. Nataka tushikanishe. Kabla hujafunga lazima umake sure zile measurement ambazo unatufaa zipelekane yote, ndio usikute kuna mahali iko chini, kuna mahali iko juu. Lazima umake sure zimepelekana vizuri. Kwa mfano mimi nataka nipeleke yangu na nichukue measurement za 4 inches zote, siende na 4 inches ama iende na 3 inches, inategemea, lakini sana sana isishuke chini ya 3 ama isipande sana juu ya 4 inches. Hebu acha niangalie, tuchukue measurement eh. Hebu nisaidie. Hii nataka nipeleke na 9 cm. 9 cm ni hii ambayo iko chini, yaani iko karibu 3 quarter ya the 3 3 quarter. Sasa hii tunaipeleka na 3 quarter, 3 3 quarter ama tunapeleka na 9 cm. Peleka nje kidogo tena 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 tena, peleka nje tena kidogo. Kati ambapo unatumia kwa mfano drill yako, unakuta kuna ile drill haiwezi sukuma. Ukiangalia kwa mfano hii drill yangu iko na 20 voltage, yaani hata unaweza drill naye ukuta, unaweza sukuma naye kitu nzito, lakini ukitumia ile ya 12 voltage unakuta isukumi. Ukianza kusukuma inaanza kutoa moshi hapa. Kwa mfano hii drill nimetumia zaidi ya 2 years na bado inafanya kazi vizuri. Kwa hivyo make sure wakati ambao unafunga hizi vitu unatumia ile drill ambayo iko na nguvu, ndio wakati unafunga kitu kama hii isikupee stress. Kama kwa mfano huku mahali tumekuja leo hakuna stima, hatuna stima, lakini juu ya kukuwa na drill kama hii inakusaidia. Kwa mfano si kila mahali unaenda unakuta stima, unaweza enda mahali ukute hakuna stima na unahitaji kufanya ile kazi, lazima umake sure ile kazi ufanye kwa vitu kama hizi. Kwa mfano kama hii fisher board itahitaji niikate, na lazima nitumie kitu kama circular nikate vizuri, ndio hiyo kitu ipate kupelekana vizuri. Haya, sasa nataka nishikanishe hii ya 8 by 1 ndio tuone ni fisher board ikuwe kubwa na isikuwe ndogo tena, yani ikuwe tu iko standard venye inafaa. Haya, msisahau pale tulisema fisher board yetu inafaa iende 3 3 quarter, ziachane na hizo step. Hmm. Sasa ikiwa hivyo, haya, iana hivyo, alafu ipakwe rangi ya white kabisa, juu mabati yetu pale ni ya black, ikipakwa rangi ya white. Yes, mimi yangu imezeeka bwana, imefanya kazi mpaka imezeeka, inakataa kutoka. Haya, sawa, peleka nje kidogo kidogo tu kidogo. Fisher board mwenyewe ataishangaa kwa nini, juu hajaiona fisher board kama hii. Hata siku ya kwanza ukuja kufanya kazi walikuwa wanasema hii roof venye mnafanya roof simple eh? Na ukiangalia vizuri roof iliingia vizuri venye inafaa. Sasa tukirudi kwa hii fisher board, tunataka tuipime yote ikiwa nzima, yaani upana yake eh. Na ukiangalia fisher board venye tumeifunga vizuri, iko sawa. Nataka tu uangalie fisher board venye hiyo fisher board imeingiana vizuri. Hiyo fisher board imepelekana iko straight vizuri venye inafaa. Sasa inafaa yote tuitengeneze hivyo venye unaiona, ndio wakati ambapo tutaekelea pale juu itapelekana vizuri kabisa, yaani itachukuana vizuri. Alafu sasa hapo tuipake rangi ya white, na nataka tuangalie hii fisher board yetu ikiisha iko na pana kiasi gani. Iko na 400 eh? Iko na 400 centimeter ama 16 ama 15 3 quarter, 15 3 quarter karibu ifike 16. Na msisahau niliwaambia hii fisher board Wakati ambapo tutaekelea pale juu, gutter yetu inakuwa 10 cm, na ujue kuna ile mabati ambayo inakuwa imeoverlap. Sasa ikiwa imeoverlap, kumaanisha hii gutter yetu itakuja itafika hapa. Ikifika hapa bado hii fascia board ambayo tumeunganisha itabaki ikiwa inaonekana. Alafu kwa mfano kama unataka kuweka ceiling, ceiling yetu inapelekana hapa hivi chini na inakuwa sawa sawa kabisa. Nilisema ni mzuri niwachukulie video muangalie venye fascia board inafaa tuweke juu. Pale unakuta watu tu wanasema tu fascia board, mtu anadhani fascia board ni fascia board, na kuna kama kwa mfano ile nyumba, nataka uzoom ile fascia board ambao wamewekelea pale, waangalie hiyo fascia board. Ukiangalia hiyo fascia board yenye imewekwa, ukiangalia kuna gutters ambao waliweka hapa hivi eh, na hiyo gutters imemaliza ile fascia board. Sasa hiyo fascia board haionekani uzuri ya hiyo fascia board, na najua ukiweka fascia board kubwa nyumba yako inatoka vizuri kabisa. Ndio maana ninaekanga fascia board kubwa kama hii, ndio hiyo nyumba ipate kupelekana vizuri. Sasa tumemaliza story ya fascia board, nataka niwaoneshe gutters ambayo inajulikana kama PTG gutters. Okay, sasa tuko kwa gutters zetu za white ambayo inajulikana kama PTG gutters. Fascia board yetu tutaipaka rangi ya white na gutters zetu ni za white. Kwa hivyo gutters na fascia board zitapelekana vizuri. Juu gutters zangu ni white, fascia board tutaipaka rangi ya white na gutters zangu nilisema gutters zangu ni za PTG gutters, gutters ambayo iko sawa. Ukiweka pale kwa nyumba yako inakutia vizuri. Nataka waonyeshe waone hii nini inaitwa PTG gutters na gutters hizi za PTG gutters naona zikiwa mzuri sana juu iko na design yake. Kwa mfano ukiangalia hii gutter ukiangalia iko na curve to symbol ambayo inafutia ile gutters ipate kutoka vizuri ukiekelea pale juu, na ukiangalia gutter iko straight kabisa na iko standard venye ukiekelea pale kwa ile fascia board ambayo nimeonyesha pale inapelekana vizuri. Kwa hivyo hiyo ndio gutter ambayo tunatumia kwa hii nyumba, na pipe zake ndio hizi zile za kudrop maji kutoka kwa gutter iende kwa tank, na ukiangalia iko na 3 by 2 inches na hii pipe yake sasa inafanana tu bado na gutter yake, na hakuna kupaka rangi. Hii ukishaweka ni hivyo, umemalizana naye. Bora tu ukue fascia board yako ni white, na saa zingine tunaangalia mabati yetu ni color gani. Kwa mfano ukiangalia hizi mabati ni charcoal grey na gutter zetu ni za white, fascia board tutaweka white, kwa hivyo inapelekana vizuri sana venye inafaa. Haya, nataka tusonge pale ndani tuone ile ceiling ambayo tunatumia. Niliwaambia pale ceiling yetu ni ya gypsum ceiling, na ukiangalia hapo kando tunaongoja chai. He, vijana ndio wanaendelea kujiandaa pale tufanye kazi. Ukiangalia pale kwingine kuna mwanzo, huyo ndio engineer tunafanya nao kazi. Tumefanya nao watu kazi sana kwa muda ya miaka kama 15 years. Songe mbele pamoja. Haya sasa tukiingia hapa tuko na rangi yetu ya Covermat. Covermat eh. Hii ndio rangi ambayo tunatumia kwa hiyo gypsum yetu ndio ipate kuvutia kidogo, yaani ndio ile ngata ile ceiling yetu ipate kuwa nini. Hebu simamisha hiyo kitu nani, hiyo nini ipate kuvutia hiyo ceiling yetu ipate kupelekana na ile rangi. Hii rangi ni ya white kabisa kama maziwa. Hii ukipaka pale hata kitu tu ikipita hivi unaiona. Kwa hivyo rangi yetu ni ya Covermat, kampuni yake ni ya Ground, na ukiangalia tuko na hiyo rangi, tuko na corner tape. Corner tape ni hii inatoa ile corner, yaani kwa mfano kama kona kama hii inawekwa hapo inatoa 90 degree, yani inapelekana vizuri. Hizi ndio corner tape ambayo tutatumia pale. Tukiingia hapa ndani eh. Haya, tukiingia side ya ndani tuko na koni, zetu hapa ni za white. Hebu nishikie hapo. Koni zetu hapa ni za white vizuri. Sijui kama hiyo maua wanaiona, weka hivi chini. Okay. Ukiangalia hiyo koni zetu ni za white na iko na 8 feet, ndio tutaweka sasa pale kona, wakati ambao tutakuwa tumemalizana na hii design yetu ya ceiling, Tutaweka hapo isunguke vizuri ipelekane. Juu iko hii cornice tunaweka na gyproc, si kugonga msumari ama kufunga screw. Hii tunaweka na gyproc. Na gyproc yetu wacha niwaoneshe gyproc. Gyproc yetu ndio hii sasa. Hii ndio tutatumia kuweka naye cornice ama kufanya naye skimming za joint. Kwa hizo joint ambao board zitakutana, hii ndio itafanya skimming, alafu ndio itaweka cornice, yani ndio itafanya ile kitu ikuwe moja ishikane yote. Juu uzuri ya hizo cornice wanakuwa wanatengeneza na ile unga ya kunda na gypsum. Hii unga naye ni gypsum bado, ndio maana hii gyproc inatumika kwa gypsum. Huwezi tumia kwa board zingine ati ile board ya kawaida ya maua nini, hapana. Hii inatumika tu peke yake kwa ceiling. Huwezi tumia bado ati kwa ukuta. Kuna watu wanasema tunaweza tumia kwa ukuta. Huwezi tumia kwa ukuta, kuna gyproc ya ukuta. Sasa hii ni ya kutumia kwa skimming. Haya, tukirudi side nyingine niko na star. Hizi ndio zinatengeneza ile design. Design yoyote ambayo unahitaji. Kama kwa mfano niko na angle line eh. Angle line ukiangalia kama hizi angle line iko 90 degree kwenda hivi na kurudi hivi eh. Kwa wale wanaelewa 90 degree ni nini. Haya, hizi si kidogo, hii ni almost around 20 pieces ukiangalia, na bado kuna zingine hapa, bado kuna hizi ni tunaita channels. Hizi ndio channels tunatumia kwa design vizuri. Hizi ndio sasa zitaunda ile design ipate kutoka vizuri. Sasa twende tuone gypsum ni gani kwa wale wajaiona. Sasa nataka tuone gypsum yetu eh. Gypsum ndio hii, na kuna aina nyingi sana ya gypsum. Kuna hada, kuna ingine wa zimekuja kuja, kuna gypsum, kuna ingine wanaita gypsum yenyewe imeandikwa tu gypsum, na ukiangalia hii imeandikwa hada. Hada uzuri yake ukifunga hii board ya hada pale kwa nyumba yako, ufungie pale juu, hiyo board inaishi ikiwa haitaianguka eh. Yaani haitateremka. Na uzuri yake inashikanga gyproc vizuri, inashika screw venye inafaa, na ukitengeneza na hii design inatoa vizuri kabisa, inavutia. Sasa hii ndio gypsum ambayo tunatumia kwa hii nyumba hii, na bado kuna zingine zaidi. Gypsum ambayo ina, by the way, gypsum ambayo inachukua hii nyumba ni around 55 pieces. Kwa mfano nataka niwaoneshe design mahali tutaweka. Kama hapa tuko kwa dining. Hapa ni dining. Huyu client aliniambia, "Musa, mimi naomba tu ukinitengenezea gypsum zangu isikuwe na mambo mingi." Kamwambia ni sawa. Najua tu kila wakati tunasema tunafuata clients wetu venye wanataka na bado tunaangalia wasiharibu. Kwa hivyo hapa tuko kwa dining, hapa tutaitengeneza, tutaweka kwanza kitu ya kwanza flat. Na kabla hatujaweka flat, sijui kama mmeangalia kuna mbao zenye tulipiganga hapa wakati ya roofing eh. Kuna mbao za 2 by 2. Hizi mbao ndo kitu ya kwanza, kabla hata hujaweka ceiling, lazima umake sure umegonga mbao ya 2 by 2. Hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo inafaa, ndio hata fundi wa wiring akipanda pale juu ataikanyanga pale juu bila stress. Ama hata kwa in case kama kuna wiring imefanywa na ikakuta haikufanyika vizuri, tena warudie kufanya, ama ikute kuna wire imeachilia, wakipanda pale juu wakikanyanga zile mbao haitaharibu gypsum yako. Gypsum yako ita maintain ikiwa sawa sawa. Kwa hivyo kitu ya kwanza ukifanyiwa nyumba roofing, kitu ya pili yenye itafuata, kitu ya kwanza ukianza nyumba utajenga mawe, ukishafika mahali inahitaji roof, ukishafika mahali inahitaji ceiling joint hii kabla hujachapa plaster. Juu uzuri ukichapa ceiling joint, kwa mfano hapa mwisho ile ceiling joint ya mbao na hii plaster itakuwa sasa wakati ambapo imechapa plaster inaenda inashikilia ile mbao yenye imezunguka yote round, inasaidia ile ceiling yako ipate kuishi ikiwa sawa sawa kabisa, yaani isiwahi teremuka. Lakini hatuchape plaster alafu tena aturudi ukuje uchape ceiling joint, haifai hivyo. Inafaa kitu ya kwanza una make sure umechapa ceiling joint, alafu sasa ndio uingie kwa plaster. Hivi ndio tulifanyika na hivi ndio tulipeleka hii nyumba step by step ndio ipate kutoka vizuri venye huyu client anataka. Usikuwe na haraka sana, mtu akudanganye. Ni kitu ya kwanza lazima umake sure ule mtu ambaye anafanyia kazi ni mtu ambaye anaelewa kenye anafanya. Haya, sasa hatukumalizana na story ya dining eh. Hapa sasa wakati ya kwanza tukachapa ceiling joint, wakati ambao tulichapa roof tukateremka tukachapa ceiling joint. Sasa ceiling joint iliingia hivyo.
Sasa tukakuja sasa tukaichukua measurement ya gypsum ile ambayo tulikuja juzi, eh. Sasa tutaichapa flat kwanza, nyumba yote ijae flat, alafu sasa design tutaweka ya kando snake lights na tuwekee maua kidogo simbo. Alafu tukirudi kwa sitting room, hapa tuko sitting room. Hii ndio sitting. Ukiangalia vizuri tumeichapa tu mbao kama venye inafaa. Ukiangalia venye tulichapa mbao iko sawa, na sasa inafaa tuiweke bado flat kwanza, alafu sasa after flat ndio sasa tutarudi tuweke design yake round, alafu tuweke maua simple, haina mambo mingi. Haya, tukirudi kwa ukuta kama hii, hapa ndio tunawekeleanga stand ya TV, TV stand. Tunaitengeneza TV stand ambayo ni simple tu ipelekane na ile gypsum yetu. Tutaonesha video hii ni mwanzo, na lazima tuwapeleke pole pole. Haya, tukiingia kama kwa mfano hizi mako. Haya, tukiangalia hii corridor hii sasa tutaweka tu kitu simple, ambayo hiyo simple ni tutaweka board ikiwa flat, alafu tunamwekea cornice peke yake. Haya, tukiingia tena hizi, tukiingia kwa hii tukiingia hapa sasa, hapa tunaweka tu bado flat na cornice inaisha hivyo, juu clan wangu hataki mambo mingi. Sasa hataki mambo mingi, nataka tu kitu itoke vizuri venye inafaa, yaani tu kitu simple but ni unique. Haya, tukirudi pande hii, tukuje pande ingine, hiyo ni bedroom moja. By the way, nyumba iko na bedroom, iko na three bedroom, iko na master bedroom na iko na bedroom zingine ndogo ndogo na iko na bathroom, kila nini ina share. Haya, tukirudi hii ingine ni bedroom ingine tu ndogo simple, tumeichapa mbao yake kama kawa. Sasa hii ni kuja tu kuweka flat na cornice, tumemalizana naye. Haya, tukiingia pande ingine kwa kitchen. Sasa tukikuja pande ya kitchen, tukiangalia kitchen yake tulipiga mbao bado, na sasa ni kuwekelea flats, alafu labda tumwekee ka design tu simple ndipate kutoka vizuri. Ukiangalia hapa tuko kitchen, ukiangalia huku sasa ndio wataitengeneza, hapa sasa ndio kila kitu itakuwa kupigia chakula, mambo inafanyika hapa, story ya tumbo, mambo inakuwa sawa sawa. Sasa hii tutaweka design kama penye tumewambia design tu simple, haina mambo mingi. Pande ingine kwa hapa ni kwa balcony ya nje, side za balcony za nje tutaweka tu flat bado cornice ishe hivyo, haitaki mambo mingi. Na kuna kitu ambacho nataka niwaambie clients wangu, eh. Kuna watu wengine pale wanasema nitaweka gypsum kwa sitting na dining na kitchen peke yake, niache gypsum. Sasa ndio wanasema hivyo, niweke hii room zingine bodi ya kawaida. Wacha niwaambie kitu ya kwanza, ukienda kwa ile bodi ya kawaida, hiyo bodi ya kawaida ukiekelea pale, hiyo nyumba yako itaishi tu ukiona joints za board, lakini ukiweka gypsum, hata kama ni flat kwingine, useme tu kwa mfano uweke flat, ukiweka flat kama mfano kama hii, itakuwa inakaa kama hii kuta. Unaona venye hii ukuta imekaa na bado haijaisha. Sasa najua huku bado itafanyiwa skimming. Sasa itakuwa ni moja hadi kule juu. Huwezi ona joint, huwezi ona msumari, huwezi ona chochote. Utakuwa tunaona hii kitu imepelekana vizuri na iko smart kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio uzuri ya gypsum. Hata kama utaweka nyumba yako flat ya gypsum inaendana vizuri sana, itafanya itoke vizuri. Na uzuri ya gypsum haipitishangi baridi, haipitishangi joto, inakuwa tu cool. Kama kwa mfano kama mahali kama huku hatukulala baridi. Hey, baridi imetukula. Mimi sikulala. Asubuhi saa 11 ndio nilianza kulala. Kwa hivyo clans wetu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, please tupeni kazi, tuwafanyie kazi nzuri. Kazi yetu ni countrywide, kazi yetu tunafanya popote mahali ulipo, na mzidi kutufuatilia. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe, make sure umetufollow, make sure umetufuatilia uone ile kazi ambayo tunafanya, juu kazi yangu ni nzuri, kazi yangu ni perfect kabisa. Huyu clan amekuwa akiniongojea zaidi ya miezi 2, nimekuwa harakati ya kufanya kazi kwingine, na mimi nilisema pale siwezi acha kazi nianze ingine, lazima ni make sure nimemaliza kazi ya kwanza, ndio sasa tukimaliza hii ya kwanza, ndio sasa hiyo nyumba tupate kwenda kwa project ingine. Kwa hivyo clients wangu, lazima tuende step by step venye tunafanya kazi, tunawachukulia video hapo na inakuwa sawa sawa kabisa. Kwa hivyo nyumba yetu tutaanza leo, tuanze kutengeneza hizo vitu ambao tunaambia gypsum, fascia board na Na tuweke design pale kwa TV stand, tumalizane na hiyo nyumba itoke vizuri top. Tutawachukulia video kila siku venye hiyo nyumba inatoka, ndio sasa muone ile kazi ambayo sisi tunafanya ni kazi nzuri. Haya, kuna watu wangu hapo wako hapo, hebu wacha salamieni.
Ah, tuko fiti ni kuongoja tu chai.
Tuko poa, tunangojea kachai ive.
How are you ni?
Salama, tunangojea kachai hapa tuingie mboka. Hai hai, tunangojea chai.
Haya, clans wangu, sasa ndio tunataka kumalizia hiyo chai, alafu sasa ndio tuanze kazi yetu leo ipate kutoka vizuri kabisa. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.